Nataka kuambia watu wa Baringo County pole sana, sababu Gideon Moi ambaye mlikuwa mnategemea kwamba atasubmit papers ili kuweza kuuliza kiti ya senator, in fact aliweza kuwa frustrate. Unajua, acha tu niwaambie wananchi, sisi ndio tunaumia peke yetu, tukitegemea hawa viongozi ambao ni matajiri ambao wanakuja pamoja kwa nia moja kukandamiza Wakenya ambao hawajiwezi, tutaumia. Uliona supporters wa Gideon Moi wakisema ya kwamba William Ruto is a one term president, but kitu wao kujua ya kwamba huyu ambao wanasherekea wanataka submit papers zake ameenda State House kuweza kufanya nini? Kunegotiate na William Samoei Ruto. Watu wa Baringo County, msikufe moyo. Najua that guy he has frustrated you guys. Maintain the spirit to make sure ya kwamba in 2027 Kasongo ameenda nyumbani. Unajua kitu hamjui, sisi kama sisi wapiga kura, Gideon Moi na William Ruto, they have something in common. They have something they normally share. Sasa vile mlikuwa mnangojea ujamaa, kumbe jamaa ako State House. Anafanya nini State House? Anaenda kunegotiate ma deals. You know, he's a businessman. Ako na mashamba, ako na manyumba, ako na biashara. So kitu moja mnastahili kujua, these politicians kitu inawaleta pamoja is interest and betrayal. Now Gideon Moi has betrayed the people of Baringo County. So msikufe moyo, kitu naweza waambia, enda muvote bitterly against the candidate of William Samoei Ruto. Enda muende mvotie mtu mwenye ako independent. That's the only way you can punish the president of this country. Sababu as long as the interest ya William Samoei Ruto na interest ya Gideon Moi zinakuja pamoja, as long as they converge together, hakuna kitu mtafanya. Hao watu ni tumbo zao wanajali, hao watu hakuna kitu wanapigania wa Kenya. Unajua William Ruto anaenda kuuliza kiti ya urais to be re-elected in 2027. So as long as anaita Moi anamwambia Moi, kuja hapa pamoja. Unajua kuna biashara, kuja upande yangu at least tupige biashara pamoja. Na William Ruto naye akamwambia demand zangu ni hizi na hizi, na Gideon Moi akamwambia demands nataka ufanye ni hizi na hizi. Sababu intelligence ilikuwa imeambia William Ruto ya kwamba ukiachilia hii kiti ya Baringo, Gideon Moi ataenda kuchukua. Akichukua hiyo kiti itaonyesha picha mbaya kwa Kenya, wajua kwamba William Ruto ameweza kuchukiwa katika home county. So watu wa Baringo County msikufe moyo, jua tu William Ruto is one term president, mjipange. Ikifika 127 to 2027 make sure Kasongo ameenda nyumbani. Hiyo kitu nawasihi. Sababu William Ruto angeachilia Gideon Moi akuje kwa opposition, tuungane pamoja, I can tell you ingekaa mbaya. May God bless the people of Baringo County.